Habari mdau wa simulizi, ni matumaini yangu uko poa kabisa. Siku nyingine tena ambapo tunaendelea na simulizi ya Dada, na katika sehemu ya kwanza tuliishia pale ambapo Wema na Eliza wanazungumza kuhusiana na kile ambacho Wema amepewa ushauri na wazazi wake kwamba akienda chuo basi asome kwa bidii, asiendekeze starehe. Lakini kwa upande wa Eliza anaonekana kuwa na ushauri ambao sio mzuri kwa dada yake kwamba akienda chuo afanye pia starehe. Je, nini ambacho kinaendelea katika simulizi hii? Endelea kuwa nami. Mimi naitwa Adelakavishe, mtunzi wa simulizi mbalimbali za kusisimua, na hii ni sehemu ya pili ya simulizi ya Dada. Kesho yake asubuhi na mapema, mama yake na Wema alimwamsha na kumshauri Wema ajiandae, kwani safari ingeanza saa 4 asubuhi ya kwenda chuo. Eliza siku hiyo hakwenda shule ili amsindikize dada yake. Walikunywa chai pamoja na tayari baba yao alikuwa amejiandaa kwa safari. Waliondoka na usafiri wao binafsi hadi chuo kikuu cha Dar es Salaam. Wema alimuaga mama yake pamoja na mdogo wake akiwa na huzuni kutokana na kuanza maisha mapya ya kuishi chuo. Wema alipangiwa kuishi katika hosteli za Mabibo ambapo aliishi katika mazingira ya karibu kabisa na chuo alichokuwa anasoma. Akiwa chuoni, Wema alikutana na watu mbalimbali. Alijitahidi sana kusoma kwa bidii akiwa na uwezo mzuri darasani. Aliweza kufaulu vizuri mitihani yake. Maisha yaliendelea. Siku zote Wema alikuwa na malengo ya kufanya vizuri ili baadaye aweze kuishi katika maisha bora. Na kwa sababu wazazi wake walikuwa wakimshauri mara kwa mara, basi Wema alizingatia kile ambacho alikuwa anaambiwa na wazazi. Hatimaye siku zilienda, na kwa upande wa Eliza alimaliza kidato cha 6 na kupangiwa kwenda kusoma chuo cha Njiro mkoa wa Arusha. Na kwa wakati huo Wema alikuwa amebakiza mwaka mmoja ili amalize chuo. Wema aliishi vizuri na alipendwa sana na wanafunzi kutokana na juhudi zake katika masomo na tabia yake nzuri aliyokuwa nayo. Wema alikuwa ni mtu wa watu, alikuwa na marafiki wengi sana na hata walimu walimpenda sana. Wakati akikaribia kumaliza chuo, Wema alipata rafiki wa kiume aliyeitwa James, ambaye alikuwa ni mfanyabiashara. James naye alisoma chuo kikuu cha Dar es Salaam, lakini ilikuwa ni kipindi cha siku za nyuma. Na baada ya kumaliza chuo, kwa upande wa James, yeye aliamua kujiajiri kwa kufanya kazi zake binafsi kutokana na ajira kuwa ngumu. Kadiri siku zilivyozidi kwenda, urafiki wa James na Wema ulikuwa na kuimarika sana, kiasi kwamba watu waliokuwa wakiwaona pamoja walijua ni mke na mume, lakini kumbe kulikuwa hakuna mahusiano ya kimapenzi kati yao. Walikuwa ni marafiki tu. Ila siku moja James akiwa amekaa nyumbani kwake maeneo ya Kinondoni, aligubikwa na wazo zito kuhusu Wema. Aliwaza huku akijisemea peke yake, mimi na Wema ni marafiki wakubwa sana, na huyu binti ni msichana ambaye anajiheshimu sana. Tokea nilipomfahamu nimempenda sana kutoka moyoni, yani kutoka moyoni mwangu. Natamani awe mama wa watoto wangu. Wema ni msichana mrembo sana, alafu ni mpole. Sijui nimfananishe na nani. Anastahili kabisa kuwa mama wa watoto wangu. Na kwa vile sijawahi kumtamkia lolote juu ya swala la mahusiano ya kimapenzi kwa kipindi chote ambacho tumefahamiana, nahisi nikimdokeza tu pengine anaweza akanichukia, sijui. Lakini ni bora nikamweleza ukweli. Aliwaza James huku akitamani kumwambia Wema ukweli kuhusu alilonalo moyoni mwake. Zilipita siku kadhaa, kila James akionana na Wema akawa anataka kumwambia, lakini alikuwa anasita. Siku moja alipanga kumtoa Wema ili kwenda naye sehemu tulivu na aweze kupata fursa nzuri na adimu ya kumweleza ukweli juu ya mapenzi aliyonayo moyoni mwake. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa, siku ambayo James alipanga kumtoa Wema jioni kwenda katika matembezi. Moja kwa moja aliamua kumweleza ukweli, kisha akasema, Wema, naomba unisikilize kwa umakini. Leo nataka tukakae sehemu hivi tuzungumze. Kuna vitu ambavyo nilikuwa nataka nikwambie. Nafikiri tukitoka pamoja nitakueleza kila kitu. Sawa? Alizungumza James kwa umakini huku akishusha pumzi kwa hofu ya kile ambacho anataka kwenda kumwambia Wema. Wema alikubali kutoka naye bila kipingamizi, kwani alijua James ni rafiki yake tu na kulikuwa hakuna chochote kingine ambacho kilikuwa kinaendelea kati yao. Ilipofika jioni ya saa 12 hivi, James alikwenda hostel ya Mabibo akiwa na gari yake nzuri kwenda kumchukua Wema. Alipofika karibu na hostel ambayo alikuwa anaishi Wema, moja kwa moja alimpigia simu ili Wema aweze kutoka ndani na waongozane. Kwa bahati nzuri alimkuta Wema akiwa ameshajiandaa kwa ajili ya matembezi ya jioni. Siku hiyo Wema alivalia vazi la kutokea jioni ambalo lilimkaa vizuri sana, likimwonyesha jinsi ambavyo Mungu alivyompendelea kimaumbile. Alipendeza sana kiasi kwamba James alikuwa anawaza huku akijisemea moyoni, Wema ni mrembo, yani anavutia sana. Huyu msichana akinikubali nitajiona mwenye bahati kubwa sana. Napata mashaka, je, nikimueleza ukweli atakubali ombi langu? Alikuwa akizungumza peke yake James na kubakia ameduaa kama mtu ambaye hajui nini ambacho kitatokea mbele yake. Moja kwa moja Wema alipanda kwenye gari la James na wakaanza safari ya kuelekea Sinza, eneo ambalo linaitwa Madukani, katika mgahawa mmoja ambao upo maeneo yale. Ulikuwa ni mgahawa tulivu sana na hali ya hewa ilikuwa nzuri. Walichagua sehemu nzuri ya kwenda kukaa. Kisha James alisogeza kiti ili Wema aweze kukaa, na kisha akamwambia kuwa awe huru kuagiza chochote anachokipenda. Baada ya muda waliletewa vinywaji na kuanza kunywa huku wakisubiri chakula. Muda wote mapigo ya moyo ya James yalikwenda mbio sana, akiwaza namna ya kuanza kumwambia Wema kilichopo moyoni mwake. Na baada ya kama dakika 20 hivi za maongezi ya kawaida, James aliamua kumwaga sera zake, kisha akasema, Wema, umependeza sana leo. Hilo gauni limekupendeza sana, yani umependeza kwa kweli. James alianza kwa kumsifia Wema. Wema alimjibu na kusema, asante James, mbona hata wewe umependeza, asante sana. Wema alijibu huku akitabasamu. Moja kwa moja James alivuta kiti chake na kusogea karibu na Wema, huku moyo wake ukiwa bado unamdunda sana na macho yakiwa na rangi nyekundu kwa hofu ya kumwambia Wema ukweli kuwa anampenda. Je, nini kitaendelea? Usikose sehemu ya 3 ya simulizi hii ya Dada. Ni simulizi nzuri ya kusisimua na utapata kujifunza mambo mazuri sana. Mimi naitwa Adelakavishe, mtunzi wa simulizi mbalimbali za kusisimua. Kwa mawasiliano tuwasiliane kupitia WhatsApp namba 0686 58 59 18, 0686 58 59 18, au unaweza kanifuata Instagram kwa jina la Adelakavishe. Na kwa wale ambao hawakubahatika kusikiliza simulizi zilizopita, unaweza ukasubscribe YouTube kwa jina la Adelakavishe.